Karibuni sana sasa kwa ajili ya kujifunza ukweli wa kuishi, ambao kama nilivyopata kuelezea ni kujifunza hakika ya maisha tunayoishi ili kuweza kuhakikisha basi ya Mungu yanaendelea kutenda ndani yetu. Maana ni wazi kwamba tumekuwa tukiishi maisha ambayo kwa kweli wengi wamekuwa hawajui maana, hawajui faida ya maisha yenyewe. Lakini kwa jinsi na namna ya mfumo wa maisha tunayoishi, basi itafika hatua sasa tutaanza kuelewa ili tuweze kufurahia mema ya nchi. Tunaposema mema ya nchi, sijui kama kuna ambao hawaelewi. Wangapi nikisema mema ya nchi hawaelewi? Tunaposema mema ya nchi, tunamaanisha sasa zile fursa na faida za kupata kile kilicho haki yetu kinachotokana na hatua za uumbaji. Maana tulizungumza tukasema kwamba sisi ni watu kiutu, na tunaposema sisi ni watu kiutu inakuwa kinyume kidogo na kusema sisi ni binadamu. Pamoja na kwamba haya yote nilipata kuyaelezea, nikasema hata katika baadhi ya maandiko ya vitabu inasemekana wazi kwamba aliumbwa mtu kwa madongo ya ardhi. Pamoja na kwamba wakati mwingine ni maelezo tu, lakini nilipata kufafanua pia nikasema uumbaji ilikuwa ni ajizi ya Mungu ambaye ilikusanya vitu vingi ambavyo mpaka vingine hatujawahi kuvijua, yakiwemo madini. Ndio maana mwili wa mtu una madini yakiwemo dhahabu. Tunapozungumzia dhahabu ndo madini yenyewe, almasi, diamond na vitu vya namna hiyo. Na ndio maana unaona wakati mwingine tunavaa shaba. Tunavaa shaba katika mikono yetu, tunavaa dhahabu katika mikono yetu, tunaweka vitufe vya rubi au tunaweka hizo tunaita quartz, ambao ni madini rasmi yanayokuwa yakisaidiana na mwili kuweza kucontrol mzunguko wa damu. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, itoshe kueleza wazi kwamba uumbaji wa Mungu haukutumia pekee madongo ya ardhi kama mnavyoelekezwa kila siku. Ndio maana tunaona udongo hauoni. Ndio maana tuna madini na vitamins ndani yetu. Lakini ukifuatilia hayo yote katika udongo kwa namna ya upimaji, hayo madini, hizo dhahabu, vyote vimo. Na ndio maana fika hatua tueleze tu wazi kwamba tunahitajika tuwaze upya, tuwe na upana wa kufikiri, tuweze kujua umungu ili tuweze kuishi hakika maisha ambayo ni ya faida na ni ya kuweza kutuonesha ni wapi tulipo, tunaenda wapi na tuko wapi. Isiwe tu katika dunia ile ya kuletewa na kupokea pasipo kujua kwamba tunaletewa nini, tunapokea nini. Kwa kuanza na utangulizi huo, itoshe pia kuwaeleza kwamba leo tutajifunza jinsi ya kujitambua. Naomba nirudie tena. Leo tutajifunza jinsi ya kujitambua. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali mfumo na namna ya maisha ambayo tunaishi. Ndio maana ilifika hatua mtu anaweza akaishi vyovyote. Hata akijikwaa anapiga simu kwa mchungaji wake. Hata akiingia ndani akaona labda ameacha pikipiki yake nje au ameacha gari yake nje, halafu anaona imezungushiwa unga, wengi wamejikuta wakikimbilia kwa mchungaji ili kuweza kuuliza. Lakini si hivyo tu, wengine hata wakianza kuhangaika waganga wa kienyeji ili kuuliza kitu gani kilichoweza kufanyika. Lakini kumbe unaweza ukaeleweshwa wewe ni yupi na hayo yote ukatambua mwenyewe bila hata kuhangaika kupita katika sehemu zote hizo. Tunapozungumza waganga wa kienyeji, uganga sio ubaya. Pamoja na kwamba nilielezea wazi kwamba mganga wa kienyeji wamegawanyika katika nyanja karibia mbili. Kuna waganga ambao wanafanya kazi kwa amani na wema. Yaani anafanya ili akusaidie kwa ya kwako. Mfano, wewe una matatizo, unaumwaumwa, kuna vitu vinakuchoma kwenye mbavu, unaumwaumwa, kuna vitu hauvielewi katika mwili wako. Basi wapo waganga ambao kazi yao ni hiyo tu, kukusaidia kujua hicho kinachokuchoma, je, ni cha kurogwa au ni cha kawaida, na ni jinsi gani anaweza akakiamuru ili kiweze kutoka kwa upande wako. Kwa hiyo katika harakati na hatua za namna hiyo, ndio maana inafika hatua tunaeleza wazi kwamba waganga wamegawanyika katika njia mbili. Hao ni waganga wema wasio na ubaya ndani yao, pamoja na kwamba nao ni waganga wa kienyeji. Lakini pia kuna waganga ambao wao ni wa kienyeji, lakini wao wameingia pia katika hatua za ucha awi. Na nilielezea nini maana ya ucha awi. Ucha ni utii, Awi huwa ni ubaya. Ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu au utiifu kwa ya Mungu. Na nitapata kuelezea pia Mungu ni yapi. Ile tunaposema ya Mungu, sio unasema ya Mungu sasa ni yapi? Kuna Mungu na ya Mungu. Ndiyo, yapo ya Mungu, yupo Mungu, na yapo ya Mungu yanayotenda katika sisi, inabidi uyafahamu ili uweze kula mema ya nchi. Ndio maana nikauliza, naposema mema ya nchi mnanielewa? Kwa jinsi ilivyo, hawa waganga ambao ni waganga lakini wako kinyume na mema ya kuishi, hao moja kwa moja ni watiifu kwa mabaya, ambao ni wacha au kwamba unaumwa unaenda kwake, nguvu anayo, anaweza kaa na nguvu kabisa, anakuangalia, anaamsha mizimu, lakini mizimu pia ile anayoamsha ni ile mizuka ambayo haina wema, haikufa ikiwa imeishi kwa wema, iliishi kinyume na mema ya kuishi toka kuishi kwao. Ndipo hapo unaanza kujikuta naamsha ile mizuka, inaanza kueleza ni kweli kabisa unaumia kwenye mbavu, ulivyoamka asubuhi ulikutana na mtu wa kwanza alikuwa ni mwanamke, na kweli na huyo mwanamke alikuwa ni mwanamke mjamzito, lakini si hivyo tu, jana usiku jioni kuna bibi alikuja kwako kuomba kitana na ulimpatia, na yule bibi alipomaliza kutana akakurudishia, lakini kile hakikuwa kitana, na kweli huyo bibi alikuja. Lakini bahati mbaya waganga hao unakuta baadaye, badala ya kusaidia kwa ya kwako yale yaliyokupeleka kwa amani na wema, anakusaidia kwa kukupa maelekezo ambayo ni ramli chonganishi za kuanza kutengenezea wadui na hao akina bibi, anakutengenezea wadui na watu wengine, lakini baadaye anakuuliza tumuue. Sasa ukishakuta mganga na tabia ya kuanza kusema habari ya kuua, ujue huyo sio mganga wa kienyeji ambaye ndiye tunayemfundisha katika maeneo kama haya. Mganga wa kienyeji tunayesema ni mganga mzuri ni yule ambaye masuala ya mauaji hayako upande wake. Tunafahamu zipo kafara, kwamba una jinsi unaweza kutoa kafara, viumbe vipo kama wanyama, kama kuku. Hivyo ni viumbe ambavyo viko sawa tu na imeelekezwa hivyo, na hata toka mwanzo wa kuishi bibi na babu zetu walioishi kwa kutimiza jambo la Mungu walipeana maelekezo ya namna hiyo. Lakini kuna mwingine anataka katoe kafara ya kuua mtu mwenzake, hapo kuna ubaya. Ninaposema hayo, naomba nifafanue kidogo pia niweze kueleweka vizuri. Tunapozungumzia mifumo ya kafara, kafara ina maana kubwa sana. Mwe mnakuwa makini sana. Tunapozungumzia kafara ni sawa na ile mtu anasema kwamba je, ni chakula gani, ni mnyama gani, ni ndege gani tule, na ni mnyama gani na ni ndege gani tusile. Yaani vyakula vilivyo najisi na vyakula visivyo najisi kwa jinsi ya maelezo anayozungumzia. Lakini itoshe kueleza kwamba chakula kilicho najisi, yaani mnyama aliye najisi ambaye hutaruhusiwa kula, ni yule mnyama tu ambaye umemfuga nyumbani na unafanya naye kazi na unaishi naye katika kusaidia mambo ya kijamii. Huyo mnyama uruhusiwi kula. Naomba ieleweke, ni tofauti na uliyemfuga. Kuna kumfuga mnyama na kuwa na mnyama unashirikiana naye kazi, majukumu ya kijamii. Huyo mnyama hauruhusiwi kula. Awe ni ndege awe ni mnyama umeshirikiana naye hivyo, hauruhusiwi kumla. Ila ikiwa ni mnyama mwingine nje na huyo mnyama unakula. Na hakuna nyama ambayo ilielekezwa kwenye unajisi katika habari ya jadi, ikiwa si mifumo hiyo ninayozungumzia. Lakini pia kilichokatazwa na kilicho dhambi kabisa na uovu uliokithiri ni kula nyama ya mtu, na wakati na wewe ni mtu. Hauruhusiwi kula nyama ya mtu. Hiyo ni dhambi kubwa na ni uovu uliokithiri. Lakini kwa jinsi ya wanyama unaruhusiwa kula wanyama wote kwa jinsi zake, isipokuwa hauruhusiwi kula nyama ya mnyama unayetenda naye majukumu ya kijamii pale nyumbani. Tatoa mfano, mnyama mbwa. Mbwa akishakuwa nyumbani, maana yake yule ni rafiki yenu, yule ni ndugu yenu, na anakuwa na utambuzi katika mazingira ya nyumbani. Anakuwa na utambuzi, huyu ni mtoto, inabidi nimlinde aondoke arudi salama. Kwa hiyo mnakuwa mnatenda naye mambo ya kijamii, huyo haruhusiwi kuliwa kwa upande wa ninyi, ila wengine wasiomfuga wanakula. Si kama nimeeleweka? Haitoshi kueleza wazi kwamba huo ndio usahihi, kwamba mbwa tunaishi naye nyumbani, tunakuwa tunaonana kabisa, tunaenda wote shamba, Tunaenda na chakula na yeye tunampa, anatusaidia, anatuwindia kakuku, anatuletea vile vikuku vya pori, anatuwindia tusungura vya porini analeta. Huyo haruhusiwi kuliwa. Kwa upande wa familia yenu, huyo ni najisi kwenu. Huyo si mnyama afaaye kuliwa katika familia yenu. Punda, kama kwenu kuna punda na punda amekuwa akiwasaidia kubeba mawe, amekuwa akiwasaidia kukusanya matofali, punda amekuwa akiwasaidia labda kukusanya mchanga na vile namna hiyo, kuleta mizigo labda shambani, hao punda waruhusiwi kuliwa. Kwenu punda hao msile, lakini wengine wasio na majukumu nao wanaweza wakala, ni sawa. Ila kwa ninyi ambao mnatumika nao hamruhusiwi kula. Ng'ombe anayelima, kama kwenu mnalima na ng'ombe, yule ng'ombe mnayemlimisha pale nyumbani hamruhusiwi kula, na ikiwezekana akifa inabidi azikwe kwa heshima zake, maana yule tayari ni mwanajamii kama ninyi mlivyo katika jamii. Tofautisheni yule ng'ombe wa kufugwa ili aliwe na ng'ombe wa kufuga ili awasaidie kutumika katika kazi zenu za shambani, kulima na vitu vinavyofanana na hivyo. Na ndio maana hata punda, kama wewe unataka kula punda, unaweza kumfuga kwa ajili ya chakula, ila sio kwa ajili ya kumtumikisha mizigo. Ikiwa umeshaanza kumpa majukumu mengine ya kutumikishana mizigo, hatafaa kuliwa tena katika jamii yako. Pia yapo maelezo mengine ya jamii. Kwa mfano, baadhi ya jamii wanasema sisi haturuhusiwi kula nguruwe. Ukikuwa nyumbani wanasema hamruhusiwi kula nguruwe, usile. Yapo maagano yanaweza kafanyika katika nguruwe na mkaambiwa ninyi hamruhusiwi kula. Lakini kuna baadhi ya jamii zingine wanaweza wasiruhusiwe kula kondoo. Wanasema kabisa sisi kondoo toka kwa babu zetu, bibi zetu na jamii yetu iliyotuzunguka mpaka tunafika sisi vijukuu, kondoo hatuli. Ila tunakula kondoo siku ya tambiko tu. Ile isije kaonekana kwamba hatuli kondoo labda kwa sababu moja au nyingine, ni kwa sababu jamii yetu hatulagi kondoo. Kumbukeni tunaishi kwa mwendelezo wa vizazi vya ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ambao wakati mwingine wengine walishaacha mwili, hawaishi tena.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.